Tunahitaji katika ibada zinazofanyika hapa zikafanyike kwa mfumo wa kiungu ili Mungu atukuzwe. Katika nyumba ya Mungu tunahitaji kanuni ya kimungu ifuatwe ili Mungu atukuzwe, ili Mungu aonekane, ili Mungu anyoshe mkono wake, ishara na maajabu zifanyike kwa jina la Yesu. Kuna kanuni ambayo Mungu anahitaji tunapokuwa tumekusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Tutakwenda kuziangalia kanuni hizi ili kwamba mnapoendelea kuabudu, na kwa sababu tumeweka jiwe la msingi, na kwa sababu ibada itaendelea hapa sasa, kuanzia leo ibada itaendelea hapa. Hata kama kuna vumbi mtamwagilia maji, lakini baadaye mvua itanyesha, vumbi itaondoka, sakafu itawekwa, hata marumaru itawekwa. Maana Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, na sisi ni mali ya Mungu. Hata hayo madirisha yatawekwa, plasta zitawekwa, halafu haitoshi itapanuliwa. Si imejaa tu leo? Kama ungekuja wengine mngewaweka wapi? Hatuhitajiki kujenga nyumba ya Mungu ya kiuchoyo uchoyo. Nyumba ya Mungu ijengwe, watu wakae. Lakini pia sio lazima wajaze hapa. Mmefanya vizuri kufanya hivyo ili na wengine huko pembeni nao pia wapate kazi ya kuchacharika na kujenga. Tunahitaji tuwalete watu kwa Yesu. Partimbo ije kwa Yesu, Kigamboni ije kwa Yesu, Kidongo ije kwa Yesu, huko wapi Lala kirije kwa Yesu. Wanasemaga London. Sijui kama ni London ya kule Ulaya, mimi sijui. Tunachotakiwa tujue kanuni. Nataka niwape kanuni ya kumwabudu Mungu katika nyumba ya Mungu. Kanuni namba 1, usafi, utakatifu. Uzuri na utakatifu. Usafi wa nafsi, mwili na roho. Hata tukirejea nyuma Agano la Kale, makuhani na Walawi wale waimbaji walizingatia kanuni hizo. Walijipanga katika hali ya usafi na utakatifu. Hata mavazi yao yalisemekana ya kitani safi, kitani nzuri. Walipojipanga makuhani wakajitakasa. Kabla ya mambo yote, utakaso namba 1. Sema nambari 1, utakatifu. Maana Mungu ni mtakatifu. Mungu anataka watu watakatifu. Mungu anataka aabudiwe na watu watakatifu. Usichanganye mambo. Ondoa kachumbari katika nyumba ya Mungu. Hatuhitaji kachumbari, uchafu uchafu, mchanganyiko. Tunataka utakatifu, usafi wa mwili, nafsi na roho. Biblia inasema wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Roho na kweli, na katika upendo wa kweli. Maana Mungu ni upendo. Aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, ili kwamba kila atakayemwamini huyo mwana aingie katika uzima wa milele, aingie. Wengine wanasema peponi, mimi nasema mbinguni. Zaidi ya peponi, mbinguni. Njia ya kuingia, ya kupenya mbinguni. Utakatifu, usafi, imani iliyo hai, imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Piga makofi kwa Yesu. Walipokuwa wamezingatia ile kanuni ya utakatifu, Biblia inasema wakasimama madhabahuni kumtukuza Mungu na kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu.
Mungu alipoona ya kwamba kanuni aliyoiweka imezingatiwa, imefuatwa, Mungu akapendezwa. Ile kanuni ikamgusa Mungu na Mungu akaachilia. Biblia inasema moshi ukajaza nyumba ya Bwana. Tunaangalia neno la Mungu katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha pili sura ya 5 mstari wa 11 mpaka 14. Naomba msomaji mzuri nisaidie kusoma hapo.
Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 5 mstari wa 11 unasema, ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote waliokuwapo walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamu zao. Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakizishika sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakapaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
Asante. Maeneo yote tuliyosoma, mambo yaliyozungumzwa ni mambo makuu matatu: usafi wa kiroho, halafu umoja na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma hayo maneno ili yatusaidie, ili yawasaidie ninyi mnapoendelea na ibada, hata ninyi mliokuja kuhudhuria mahali hapa, utakaporudi mahali pako, naomba hiyo kanuni iwe kanuni yetu sisi sote tunaomwabudu Mungu, ya kwamba tunapomwabudu Mungu wetu, Mungu anachotutaka tukifanye, tukielewe na kukifanya ni kwamba anapenda, anahitaji tumtumikie katika usafi, utakatifu, umoja.
Kwa nini hupendi kuona ndugu wakifanikiwa? Kwa nini hutaki kuona ndugu wakibarikiwa? Kwa nini hutaki watoto wetu wacheze pamoja? Ondoa chuki moyoni ili nawe ufanikiwe. Ukiweka chuki moyoni, wajizuia vitu vingi.
Ni leo hatuchagui saba. Sisi hapa pengine hatufikii hata 10% ya wale 3,000 waliookoka. Hata wale 120 tu bado hatujafikia 100. Kwa hiyo kwa kianzio mimi nadhani hao wanaweza wakatosha. Bwana Yesu waongoze, wafariji. Ninakushukuru Mungu. Roho Mtakatifu wa kweli ukawaongoze, watie nguvu, wasaidie, waelekeze, wawe waaminifu na watiifu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, naomba pamoja na kushukuru. Amen. Wewe na msaidizi wako pigeni magoti hapa.
Mungu wetu, Roho Mtakatifu awe pamoja nao. Bwana, usiwaache watumishi wako wakutumikie wewe katika kizazi hiki cha leo. Watu wakujue wewe Mungu wa pekee, watu wakuone wewe kupitia wao. Inua huduma zao Bwana kwa Katika kipindi hiki tulicho nacho, kwa jina la Yesu Kristo, na ikabidhi kazi mikononi mwako, na kabidhi kanisa hili mikononi mwako wanalolitunza. Bwana, ukaonekane na imani ya kwamba utawapa umoja na mshikamano, wataendelea kukutumikia kwa furaha na upendo kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, kwa sababu hautawaacha watumishi wako, utakuwa pamoja nao katika siku zote wanayekutumikia mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.
Amen. Amen. Amen. Mungu awabariki. Barikiwe sana. Mungu awatangulie. Mungu awatangulie. Mungu awabariki. Amina.
Anzisha huduma. Kwa nini tuliita kanisa Ebeneza? Naomba pia niseme tuliita kanisa la Ebeneza kwa sababu katika maono wakati wote nilipokuwa naomba Mungu ilikuwa inakuja picha yako kubwa mbele yangu inayoonekana kuwa kama bango linaloonyesha Ebeneza. Na nilipofuatilia neno hili nikakuta liko kwenye Samueli wa kwanza pale, ukisoma nalikuta hapo kama alivyokuwa anaeleza mchungaji, na inanionyesha napotaka kuofu, ananionyesha upana wa kazi kubwa ambayo iko mbele, na nikawa naliona bango kubwa linaloonyesha kwamba hata sasa Bwana ametusaidia. Na tulipoanzisha na kupata mazingira yenye nafuu kidogo, niliamua kuyaweka katika maandishi, na wale ambao mliingia kwenye jengo letu au kwenye hema letu tuliyokuwa tunafanyia ibada, hata leo yako pale yale maandishi kwamba hata sasa Bwana ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeona kwa kweli kwa macho leo tarehe 10 mwezi wa 10 2021 nimeona kwamba Bwana ametusaidia. Haleluya. Nikiona umati ulioko hapa ni ajabu, lakini kumbe Bwana ana uwezo wa kutusaidia. Mungu akubariki sana. Baada ya kusema maneno haya, tulipoanza ibada uongozi wa serikali ulikuwa hujafika. Katibu wetu wa kanisa la mahali alichelewa kidogo, lakini kwa kuwa sasa yupo.
Tusipofanya hiyo kazi ambayo tumeitiwa, tutakuwaje baadaye? Maana tumeitwa tuitende kazi ya Mungu tena kwa wakati, kwa sababu kuna wakati utafika utakuwa huna furaha katika hayo.
Mwakilishi. Lakini pia tuna bahati kwamba tumepata mbunge ambaye ni mcha Mungu, anampenda Mungu na ameokoka. Kwa hiyo ni furaha sana, kwa sababu sisi kama Wakristo tunatamani hata zile nafasi ambazo ni za serikali zishikwe na watu ambao wanamjua Mungu.
Salamu kutoka kwa Mheshimiwa mbunge, amesema kwamba yeye yuko pamoja na nyie, na mimi kwa nafasi yangu niwaahidi, mbunge akifika tu Kibaya siku yoyote nitamleta hapa kanisani ili aweze. Tunajua kabisa kuona ni kuamini, kwa hiyo ni vizuri nitamleta mpaka hapa kanisani aweze kuona na yeye aweze kuguswa ni kiasi gani ataweza kutusaidia tumalizie kanisa. Kwa nafasi zetu viongozi, ukipewa nafasi hivi ni lazima uweke na vitu vya serikali. Naomba niwakaribishe au niwashauri kwamba waumini, jamani, tukachanje. Korona ipo, korona inaua. Ni vizuri tukachanje ili tuweze kuwa salama, kwa sababu hali ya sasa hivi bado sio nzuri na hatujui kama itakuja awamu nyingine. Lakini pia sisi tuna Mungu, tuendelee kumuomba Mungu kanisani aweze kutusaidia korona isirudi tena.